Kufuatia mvua iliyonyesha ambayo iliambatana na upepo mkali, nyumba 19 na kanisa moja pamoja na darasa katika shule ya sekondari ambapo baadhi zimezuliwa paa na nyingine kubomoka katika mtaa wa Mitendewawa na Chandarua, kata ya Mshangano, manispaa ya Songea, mkoani Ruvuma. Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Songea Wilman Kapenjama Ndile amefika eneo la tukio na kutoa salamu za pole pamoja na kuona mkakati gani unaoweza kufanyika ili kuwasaidia waathirika hao.
Nyumba tano zimezuliwa upande mmoja, nusu nyumba. Nyumba sita pamoja na kanisa la ETG zimezuliwa na kubomoka. Alafu nyumba tano pia zimezuliwa zote, nyumba nzima. Pamoja na hayo maafa, lakini tunashukuru Mungu hakuna aliyeumia wala kifo.
Waathirika wako wapi?
Wako mitaa mbalimbali, kuna baadhi ziko hapa, nyingine ziko mbali kidogo, pembeni kidogo. Na
Wale ambao zimebomoka kabisa nyumba na wamelala wapi?
Nyumba za jirani wameomba mahali pengine kama sisi kama viongozi.
Uharibifu sana ni kwenye nini? Ukiacha mabati, ni nini kingine wameharibikiwa? Unga labda au
Ukuta wenyewe ule ukuta, alafu vitu vya ndani vya samani kama kochi hizi, TV, viti vimeharibika.
Vimeharibika. Ilinyesha dakika chache sana.
Nasikia dakika chache sana. Sisi tuko huko mjini na zoezi la kuapisha ile jambo, huko ndio mambo yanajitokeza hayo. Ndio.
Okay. Mnadhani tunaweza kufanya nini? Serikali ingefanya nini cha haraka haraka?
Kwa haraka haraka labda serikali ingesaidia hususani hata baadhi ya mabati mengine maana hayafai kabisa kurudisha ile kwenye ukuta. Hata na zile tofali na zenyewe zingine zimekuwa vumbi tupu.
Tofali zitatoka wapi sasa? Chakula sio issue.
Chakula sio issue sana.
Watu wana chakula chao.
Wana chakula chao kikubwa, wana mahindi yao.
Wana mahindi yao.
Kubwa sio chakula.
Okay. Shule ziko salama.
Shule kwa eneo langu hili ziko salama. Isipokuwa tu ndani ya kata kuna darasa moja la sekondari Chandarua limeng'oka na nini hapo.
Imegeuka. Alafu zahanati haijaguswa.
Zahanati mtaa wa jirani ambapo tunahudumiwa pale haijaguswa.
Kwa ujumla ni watu wangapi ambao hali ni mbaya sana?
Nyumba ambazo zimebomoka siku hizi ni watu sita ndio wana hali mbaya sana.
Sita ndio na hali mbaya sana.
Yaani nyingine zimezuka tu nusu.
Kuna watu wamejaliwa uchumi mzuri hapa, sio lazima watafute wengi. Kuna wawekezaji watakuwepo hapa bila shaka, watafuteni hao, mkae nao, mwaeleze kwamba hii ndio changamoto imewapata, hamkuomba lakini imetokea bahati mbaya, ili muone wanaweza kusaidia nini. Anaweza kuleta simenti, anaweza kuleta mabati manne, hata kama ni ya geji 32 tu alete tu. Anaweza kuleta chochote au misumari au mbao. Wapo watu, si kuna wauzaji wa mbao huku,
Kwa upande wetu kwa hamna. Kwa upande wa pili kule.
wafuate huko huko. Mtendaji wa kata si ni wa kata nzima? Wewe pale Mshangano pana wafanyabiashara wengi, umeona pale wanajenga vibanda kibao pale vya maduka.
Sawa.
Wale wote wa organize waite.
Sawa.
Wakati sisi tunakaa kule na ninyi wenyewe mseme tayari sisi katika ngazi yetu ya kata tumemshirikisha mheshimiwa diwani na sisi mwenyekiti wa maafa, kamati ya maafa ya wilaya ya kata ni nani? Ni diwani. Eti mkurugenzi kweli? Mungu huko huyo. Muikae kikao kuanzia leo. Waite vitongoji vyote na mimi mitaa yote ambayo imeathirika na wazee maarufu na wafanya biashara ambao wao mnashirikiana nao. Wale wote wanaokuchangia kwenye mwenge kaeni nao. Kwa hiyo tukiupata chochote ngazi hii na sisi wilayani tukipata chochote, tuhakikishe ndani ya siku mbili hizi tuna donate, tunaleta mchango.
Mimi jana nilikuwa hospitali na mgonjwa huyu mama, tukashughulikia maki alipelekwa juzi ile, sasa jana tulikuwa tunashughulikia habari za ruhusa. Napigiwa simu na binti yangu, bwana, huku mzee nyumba imezuka na upepo. Kwa hiyo nikauliza vipi salama watoto? Akaambiwa watoto salama, niliwahamisha pale ndani barazani, nikawaleta kwa jikoni. Sawa basi nakuja sasa hivi, kwa nikaacha kule mgonjwa nikakimbia kuja huku. Fika hapo kwa nimekuta baadhi ya watu tukasaidiana kuokoa vitu, lakini vitu vingi vikawa vimevunjika vunjika humu ndani. Nimeokoa basi.
Kamuuliza jinsi ilivyokuwepo, akaniambia ni kimbunga kilitokea huku, ni upepo mkali, mvua ya mawe, ikainua hii nyumba moja kwa moja, bati kabeba ikapeleka huko nyuma ya pili. Basi kwa imetokea sawa, tutoa kwa vitu hapa kuviweka baadhi ya watu, lakini tayari vitu vingine vimevunjika, mavitu vingine yameloa ovyo ovyo, kwa hiyo ndio hivyo.
Kama majira ya saa 7 hivi na nusu, nimekaa kidogo, nimeshtukia mvua kubwa tu imekuja na kuharibu hii bati yote imetoka mpaka kule. Wakati huo mama ashapika chakula, tumeandaa tunataka kula tu, mara mvua ilitokea pale.
Madhara gani mmeyapata ndani?
Ndani
Tukiwa ndani Ndani ile mvua iliambatana na giza nene sana na mabarafu na upepo mzito.
ndani.
Hizi paa zimetupwa kule, tumeenda kuzokotea kule.
Mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Global TV. Kwa habari na matukio, endelea kutazama Global TV.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa, na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.